Kwani Kasongo alitoka muda gani hapa?
Alitoka muda mchache tu baada ya wale wahuni kuchukua hivi vitu.
Ina maana ni Kasongo?
Kasongo?
Habari yako baba?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Samahani baba, mwanao Kasongo alikuja kuomba daftari kwa mwanangu, lakini mimi nikamuomba amsindikize mwenzake kupeleka hela zangu vikoba. Lakini unajua baba, watoto kishawatuma wanakuwa na michezo mingi, lakini sasa kachelewa kurudi, ameogopa kuja nyumbani, ameniomba mimi nimlete baba. Ninachokuomba, samahani baba, nipo chini ya miguu yako, usimchape babangu.
Sawa mama, hamna shida. Asante pia.
Kasongo, kwaheri baba. Bye.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza?
Surprise!
Hivi wewe kahaba, kwa hiyo siku hiyo nilivyoondoka ukajua nitakuachia bwana. Kwa kipi hasa? Kwa hiyo mwanya wako au? Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo nimerudi tena, nimerudi kwa miguu miwili na tena ndo nimejipanga hatari. Sasa kama ulijua umeshapata bwana, marehemu ndo kashafufuka na nyumba ulisi haiuzwi tena. Kwa hiyo kuanzia leo naomba ukae mbali na bwana wangu, hakuna cha kazi wala kibarua, yaani kila kitu ndo kimeishia hapo. Kwa hiyo nakuomba binti, nyanyua hizo kongoro zako na utoke nje kwenu.
Ama kweli usilolijua sasa na usiku wa giza. Kwa hapo mwenyewe unajua unapendwa, unajimaliza mwenyewe kufanya usafi, ukizani bwana ndo utamkamata. Lakini mwenzako akili hata haipo kwako. Yaani ni kama unajaza maji kwenye gunia tu, hayatokaa yajae. Na usichokijua, Simon wala hakupendi wewe, ananipenda mimi, ila wewe anakutumia tu. Kwa hiyo anapoteza tu muda wako dada. Huu muda unaotumia hapa kucheza, kufanya usafi, ni bora ungeenda kufanya usafi nyumba za ibada, labda ungepata thawabu. Ila acha hivyo, wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo wewe endelea zako tu kufanya usafi, kufua mashuka, alafu tunaojua kutumia tuje kuyachafua. Unaionaje hiyo?
Unasemaje mchuchu?
Shoga yangu, siku hizi umekuwa na matatizo ya masikio au? Nimesemaje? Wewe endelea kufua, kufagia, tunaojua kuchafua tuje kulalia.
Afu kumbe wewe kahaba hujanijua vizuri, si ndivyo? Sasa leo nataka nikuoneshe mpaka usahau njia ya kwenda nyumbani kwenu.
Wewe, acheni ujinga wenu. Nye vipi?
Kasongo, kilichotokea leo nyumbani si ulikiona?
Ndiyo kaka, nilikiona.
Sasa kama kilichotokea ulikiona, ukapata wapi ujasiri wa kwenda kuzurura mtaa wa pili huko? Ina maana ulikuwa una hofu wala uwazi kile kilichotokea, si ndio?
Na unafahamu fika kabisa kuna majanga yametokea nyumbani. Kuna watu wamekuja wamechukua vitu, wamebeba, watu wenyewe wanaonekana wauni, wababe wababe, lakini na wewe tu unatoka unaenda kwa mitaani kuzurura. Je, hawa wauni wangekuona na wahisi unawafuatilia? Eh? Sinakuuliza wewe. Au labda mwenzetu una kitu ambacho kinakupa kujiamini ambacho sisi hatukijui?
Hamna kaka, lakini ile daftari lilikuwa ni muhimu sana kwa sababu kuna zoezi mwalimu alitupa na kesho asubuhi mapema na akagua. Kwa hiyo japo nilikuwa naogopa, ila ilinibidi tu niende kwa sababu mwalimu mwenye lile somo ni mkali sana.
Sawa. Ila naomba hili swala lisijirudie tena. Na hii tabia nyinyi kutoka tu mnakaa mnaamua kupanga safari zenu bila mimi kuniaga, naomba leo ndio iwe mwisho.
Sawa kaka.
Sawa baba.
Kaka, hiyo PC iliibiwa. Sasa umeipataje?
Wamerudisha.
Wamerudisha? Ina maana walikuwa wanatishia tu.
Sisi wenyewe hatuelewi, ila wamerudisha kila kitu walichochukua.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi.
Simon, uliniambia yale yote yaliyotokea yalikuwa kama mistake tu, na hutaki mazoea na huyu binti. Sasa amefuata nini tena? Simon, sinaongea na wewe au? Huyu binti amefuata nini hapa? We Simon, una tatizo gani?
Samahani, jino lanisumbua na huwa lanisumbua mara kwa mara, na mpaka nitie karafuu ndo huwa linatulia. Hivyo naomba nitie karafuu alafu tuendeleeni.
Sawa. Natumai hapo upo sawa. Aya, niambie, huyu amefuata nini hapa?
Nurati kipenzi changu, ina maana umesahau huu umoja wetu sio kuhusu mapenzi tu na kazi pia. Kwa hiyo pamoja na vyote vilivyotokea, ila sisi bado tunahitajiana kwenye kazi, na kilichotokea kimeshatokea Nurati, hatuna tena uwezo wa kukibadilisha. Kwa hiyo ni kama vile maji yakimwagika hayazoleki. So hatuna muda wa kumtafuta mchawi ni nani, badala yake tunatakiwa turekebishe pale tulipokosea. Kwa hiyo tunakiri kwamba tumekukosea sana Nurati, na tunakuahidi kwamba halitojirudia tena. Si eti mchuchu? Umeona Nurati, wote tunajutia kwa kile kilichotokea. Kwa hiyo tusamehe sana. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama mistake tu. Naomba tusamehe Nurati.
Ndiyo, nimewasamehe.
Mbalamadi, nahitaji unitafutie watoto wadogo wadogo rika la Kasongo. Nina kazi nao.
Una kazi nao? Kazi nao gani tena baba?
Wewe nitafutie kwanza.
Sawa baba, nitakutafutia.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Baba, uliniambia kutafutia watoto, sijui una kazi nao, nimewaleta hapa.
Sasa madogo, mimi kuna kitu nataka mnisaidie. Na endapo mkifanikiwa nitawapa hela kutumia shuleni, sawa?
Sawa. Lakini kazi gani?
Yani kuona imani hamtoniangusha, sawa?
Sawa.
Cheusi, mamako aliniambia kuwa umesafiri na umeenda kijijini. Vipi? Umerudi lini?
Mimi nirudi toka jana.
Misondo, nimekuja kuendelea na lile zoezi letu la majaribio. Na zoezi letu la leo litakuwa la tofauti kidogo kwa sababu litamhusisha na Cheusi pia.
Litamhusisha na Cheusi? Kivipi sasa?
Wewe na Cheusi mtashikana mikono, kisha mimi nitaendelea na jaribio letu kama kawaida.
Sasa Cheusi anahusika vipi na majaribio?
Katika majaribio yote niliyoyafanya bado sijafanikiwa kupata ninachokitafuta. Kwa hiyo nitajaribu njia tofauti. Huenda nitapata kitu ambacho nakitafuta.
Sawa.
Sawa. Shikaneni mikono. Cheusi. Cheusi. Cheusi.
Mchuchu, mimi nimeshachoka. Muda wote tunazunguka, unachokitafuta ukioni. Kama umekosa tuondoke.
Mimi nimekwambia ninachokitaka nakijua. Wewe twende, nikikiona nitakwambia, na kama umechoka basi rudi nyumbani, mimi nitaenda zangu mwenyewe. Rudi, wacha mimi niende mwenyewe. Unaona? Hapa ndo nilipokuwa napatafuta.
Karibuni.
Karibuni jamani, tunapima ngozi, tunatoa ushauri juu ya ngozi yako, tuna mafuta, tuna wigi, vitu vyote vinavyohusiana na urembo vinapatikana hapa. Na kaka, kuna perfume ziko pale.
Oh, asante.
Umeona? Hii ndio ambayo nilikuwa naitaka. Dada, bei gani?
Dada, hiyo ni shilingi 35,000. Ila ningependa nikushauri kutokana na kwa jinsi nilivyokuona. Sisi hapa tuna product mbalimbali, pia tuna mashine ambayo itajua uso wako ni wa aina gani na itajua skin type, kila kitu kutokana na uso wako. Usipende sana kutumia product bila kujua unatumia nini usoni wako. Ndio maana unakuta uso wako unapata chunusi, unapata allergy, vitu kibao. So dada, karibu sana tukupime uso wako. Je, upo tayari?
Sawa.
Hello, karibuni kwenye duka letu la Glow Spot Cosmetics linalopatikana Ubungo, stendi ya mabasi ya zamani, kwenye jengo la East Africa Commercial and Logistics Center, floor ya kwanza kabisa. Duka letu linajihusisha na beauty and personal care. Pia tuna product mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Tunauza jumla na rejareja na bei zetu ni very affordable. Lakini pia dukani kwetu tuna mashine ya kupimia ngozi ambayo tutaweza kutambua ni product gani itakayokufaa kulingana na ngozi yako. Na kwa mteja atakayenunua bidhaa kuanzia 20,000 atapata ofa ya kupimwa ngozi bure. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii Glow Spot Cosmetics. Kwa mawasiliano, karibuni.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza.
Wadogo, unajifanya mshua sana, muda wote unakaa ndani, huje hata kucheza na sisi.
Na ukipita unapita bila kusalimia. Wewe kwenu hakuna wakubwa?
Kama kuna haja kufundisha adabu, sasa tulia sisi ndio tukufundisha adabu.
Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi waja wake wasiangamie?
Nyie.
Anawezaje fanya miujiza au anatumia
Vipi Kasongo? Hajakuumiza?
yanatutatiza, ni maswali mengi.
Wameniumiza ila sio sana.
Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani?
Mama, kwani ni nini kilitokea?
Tumefeli.
Tumefeli?
Ndiyo. We ni mwepesi sana Jeusi, na sidhani kama utaweza kuhimili kubeba hizi nguvu.
Sasa mbona unasema hivyo mama? Kwa hiyo umenikatia tamaa mapema kiasi hichi?
Hapana, sijakukatia tamaa na wala siwezi kukukatia tamaa, kwa sababu wewe ni mwanangu. Ila naona tu hili jambo litakuwa gumu sana kulikamilisha, kwa sababu hawa ni wateule na wameteuliwa kubeba hizi nguvu, na ndio maana nasema itakuwa ngumu kulikamilisha hili.
Mama, sitaki kujua mimi ni mteule wala sio mteule. Ila ninachohitaji nizipate hizi nguvu. Na haijalishi itakuwa ngumu kiasi gani, lazima tufanikiwe.
Hicho ndio ninachokupendea mwanangu, kwa sababu haujawahi kukata tamaa, na hicho ndio kinachonipa matumaini ya ushindi, kwa sababu wanasema anayepambana mpaka mwisho huwa anaibuka kuwa mshindi. Kwa hiyo naamini kupitia imani na kujiamini kwako tutaibuka kuwa washindi, tutafanikisha hili.
Nadhani umejionea mwenyewe. Mawazo yetu hayakuwa sahihi. Kasongo sio yule mtu tuliokuwa tunamfikiria.
Sasa baba, huyo mtu atakuwa ni nani?
Mimi nadhani huenda ni Mungu tu aliamua kutupambania. Kwa hiyo tushukuru tu kwa kuwa tuko wazima. Na pia wala sioni haja sisi kuogopa, kwa sababu kitu chenyewe wala hakina nia ya kutuzuru, kwa sababu ni kitu ambacho kinatusaidia tu. Kwa hiyo mimi sidhani kama tuna haja ya kuwa na hofu nacho.
Kwa hiyo ina maana baba kuna kitu sisi kinatulinda?
Sina uhakika, ila ni kitu kama hicho.
Kwa hiyo ina maana sisi hakuna mtu atakayeweza kutuzuru. Mbona pambe? Nimeipenda hiyo. Yaani kwa sasa hivi nitakuwa simuogope mtu yoyote yule. Awe muuni, awe mchawi. Wote wachumba tu. Mbona ameakanyaga mwaka huu? Mimi wananiuzi. Avujuvuju. Agugu gaga. Gagula gagula. Mimi wananiuzi.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani? Huyu ni nani? Je, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Shikamoo.
Marahaba.
Samahani, naweza nikakusaidia?
Aya, hamna shida.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anawezaje fanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza. Je, huyu ni nani?
Hele nikusaidie.
Ah, asante.
Wala hata usijali. Maana hii ndio kaida yangu. Na hata mtano amenitunga jina, ameniita mtetezi wa wanyonge. Kwa sababu napenda sana kusaidia watu. Kwa hiyo haina haja hata kunishukuru kama hivyo.
Asanteni sana jamani, mnaonekana ni watoto wenye nidhamu sana. Ama hakika wazazi wenu wamewalea vyema.
Wala usijali mama. Sisi ndo tulivyo. Sisi tuna nidhamu mpaka zinamwagika.
Alafu pia tunapenda kusaidia saidia sana watu.
Haya jamani, ngoja mimi nikaendelee kupanga vitu.
Wewe chakula. Hizo shobo zako kujifanya kushobokea shobokea watu. Shobokea wote ila binti muache. Maana huyu ni rafiki yangu, nimeshamwahi. Sasa wako nikuone unamshobokea shobokea. Maana nitakutia kwenye kiroba kama paka nikakutupa mabondeni. Chokola mmoja. Ila nilikaa kinyonge sana. Nilikuwa sina hata rafiki wa kucheza naye. Ila Mungu amtupe mja wake. Maana hiyo chokola nilikuwa sikipendi sana. Sasa nishapata mtu wa kupiga piga naye story. Mimi mnaniuzi.
Kwa hiyo ndo hivyo kaka, si ndo tumehamia hapa. Kwa hiyo sisi ni majirani zenu wapya.
Basi haina shida dada yangu, karibuni sana, na sisi tutawapa ushirikiano wote kama majirani zenu.
Tunashukuru sana. Halafu kule nyuma nimejaribu kufungua bomba, naona maji hayatoki.
Ah, nadhani twende nikakuelekeze.
Ah, sawa.
Ah, mimi naitwa Mbalamadi, Mtumbadi, Sauti ya Radi, mzee wa itikadi, napiga makonzi bila idadi. Mimi ni mtoto wa pekee kwenye hii familia. Ah, na pia unaimuona hapa ni kachokolato tumekakota kwa majalani tumekaleta hapa tukastiri. Wala na udugu wote na sisi.
Na wewe kaka Mpole unaitwa nani? Maana unaonekana mstaarabu na sio hata muongeaji. Na mimi huwa napenda marafiki wastaarabu kama wewe, kwa sababu siwapendi watu wanaongeaongea sana. Alafu mimi naitwa Nurati, sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Kasongo.
Aha, Kasongo. Nimefurahi sana kufahamu Kasongo. Na kwa jinsi ulivyokuwa mpole, tutakuwa marafiki wazuri sana.